Ndugu wadau wa elimu jumuishi, sisi tunatambua kuwa nchi yetu tangu tupate uhuru mwaka 1961, kipaumbele chetu kikubwa kimekuwa ni kutoa elimu kwa watu wote bila ubaguzi nchini. Mwaka 1994 serikali ya Tanzania iliridhia tamko la kimataifa la Salamanca Statement and Framework for Action kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Aidha, mwaka 1997 ilisaini mkataba wa kimataifa wa kutekeleza elimu jumuishi katika ngazi zote za elimu. Mwaka 2006 serikali ya Tanzania iliridhia tamko la haki za watu wenye ulemavu pia. Na katika kutekeleza elimu jumuishi, Tanzania iliazimia mambo makuu mawili ambayo nitayasoma hapa. La kwanza, kuondoa vikwazo vyote vya kimfumo na kimuundo vinavyozuia kundi fulani la Watanzania kupata haki ya elimu na kushiriki kikamilifu kujifunza na kumaliza elimu katika ngazi zote za elimu. Na la pili, kuhakikisha kuwa wanafunzi wote katika ngazi zote za elimu wanasoma pamoja bila kujali changamoto na tofauti walizonazo. Hii imesisitizwa katika mpango wa maendeleo endelevu wa mwaka 2030 katika lengo kuu namba 1. Ndugu wadau wa elimu jumuishi, serikali katika kutimiza azma hizo mbili ilichukua hatua za kuanzisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mpango wa taifa wa elimu wa miaka mitano 2016-17 mpaka 2020-21 ili kukidhi matakwa hayo. Aidha, ili kuendesha mfumo wa elimu jumuishi kwa ubora, serikali ilianzisha mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2009 mpaka 2017 na mkakati wa pili wa mwaka 2018 mpaka 2021. Mikakati hii ilizingatia elimu jumuishi kwa ngazi za msingi na sekondari. Aidha, serikali iliandaa mkakati wa tatu wa taifa wa elimu jumuishi wa miaka mitano wa mwaka 2021-22 mpaka 2025-26 ambao umezingatia utoaji wa elimu jumuishi katika ngazi zote za elimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari ya chini na ya juu, ualimu, vyuo vya ufundi, vyuo vya maendeleo ya wananchi, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi na elimu ya juu ili kutimiza azma hii ya serikali. Ndio maana leo tumekutana pamoja hapa ili kujadili utekelezaji wa mkakati huu wa tatu na kubaini maendeleo yake pia. Ndugu wadau wa elimu jumuishi, nimeelezwa kuwa kikao hiki kimehudhuriwa na wadau wapatao 104 wa makundi mbalimbali wakiwemo mashirika yaliyo chini ya TENMET, reli na wale wa kujitegemea. Aidha, nimeelezwa kuwa viongozi wa SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma, maafisa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na wenye ulemavu, Wizara ya Afya na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na wenye mahitaji maalum na taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Elimu wanashiriki katika kikao kazi hiki. Karibuni sana, na nitaomba mshiriki kikamilifu kwa sababu kikao hiki kazi ni cha msingi sana cha kujadili tunatoka wapi, tuko wapi na tunatakiwa kwenda wapi, na tuzingatia pia sera za elimu na miongozo mbalimbali ambayo inatuguide. Lengo la kikao hiki moja ni kupata uelewa kuhusu mkakati wa taifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2021-22 mpaka 2025-26, kufanya mawasiliano ya serikali na wadau kuhusu utekelezaji wa mkakati huo na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati kwa mwaka wa kwanza, kugawana kazi za kufanya mwaka wa pili wa mkakati, yani 2022 2023, kwa kuangalia mikoa na wilaya ambazo hazina wadau wa elimu jumuishi ikiwemo mkoa wa Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Majadiliano kuhusu miongozo ya ziara ya nyumbani, shule za nyumbani na mwongozo wa uanzishwaji wa usimamizi wa shule maalum ya jumuishi. Pia kutoa maoni ya kuboresha sera, mitaala kuhusu elimu jumuishi katika ngazi zote za elimu. Malengo haya ni muhimu sana tuhakikishe kwenye kikao hiki tunazingatia na tuweze kukamilisha kikamilifu. Ndugu wadau wa elimu jumuishi, kikao hiki ni muhimu sana kwani kinajadili namna ya kuboresha utoaji wa elimu jumuishi nchini kwa kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa elimu jumuishi na kubaini changamoto mbalimbali za utekelezaji na kutafuta mwafaka kwa changamoto hizo zinazolenga kutoa huduma na elimu bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum nchini kote.
Ndugu wadau wa elimu jumuishi, pia napenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza na kuboresha elimu hapa nchini. Amewekeza na anaboresha elimu kweli kweli, na ili wote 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 ni mashahidi, pamoja na mambo mengine ya sekta zingine, lakini pia ametuangalia kwa sura, kwa jicho la tatu katika kuhakikisha kwamba elimu kwa kila Mtanzania inamfikia. Uwekezaji huo mkubwa umehusisha pamoja na mambo mengine mambo yafuatayo: ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika ngazi zote za elimu, yaani elimu ya awali, shule za msingi na sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu, ambayo ni rafiki na fikizu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mifano hii inajidhihirisha katika shule ya msingi na elimu maalum ya Lukuledi na Mbuye na ujenzi wa mabweni 50 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambayo wametolea fedha zake na mabweni hayo yamejengwa. Serikali pia imenunua na kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia na vifaa saidizi vya kisasa na vya kidijitali kama vile bajaji, wheelchairs, laptops, tablets, audiometer, embossers, digital voice recorders, laptops, tablets, digital voice recorder, hearing aids, fimbo nyeupe na braille papers kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum walioko katika ngazi ya elimu ya msingi na vyuo vikuu. Serikali pia imewajengea uwezo walimu 1947 wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuboresha mazingira ya utoaji elimu jumuishi kwa wanafunzi wote. Serikali kupitia mradi wa Uviko 19 imewezesha uchapaji na usambazaji wa vitabu vya maandishi yaliyokuzwa na Braille kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita kwa lengo la kuimarisha ujifunzishaji na ufundishaji kwa wanafunzi wasioona na wenye uono hafifu. Serikali imeandaa kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania kwa lengo la kurahisisha mawasiliano na kuboresha ufundishaji na kujifunza kwa wanafunzi wasiosikia. Serikali imeongeza vyuo vya kutoa elimu maalum na jumuishi kwa vya Kabanga na Mpwapwa ili kukabiliana na upungufu wa walimu wa taaluma ya elimu maalum na jumuishi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Pia serikali imewalipia bima wanafunzi wanaosoma elimu ya msingi wanaotoka katika familia zenye kipato duni kwa lengo la kuwarahisishia kupata huduma za matibabu. Na pia serikali imewezesha maandalizi ya miongozo mbalimbali kama vile mwongozo wa lishe na chakula shuleni, mwongozo wa kuwarejesha wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali zikiwemo ulemavu, mwongozo wa ziara ya nyumbani, mwongozo wa ulinzi wa usalama wa mtoto, mwongozo wa ubainishaji na upimaji wa mapema wa mtoto wenye mahitaji maalum na mwongozo wa shule ya nyumbani kwa watoto wenye changamoto za kiafya na ulemavu kwa ujumla. Pia serikali imechapa vitabu vya Braille kwa ajili ya wanafunzi wasioona walioko shule ya msingi ya sekondari, shule za msingi na sekondari na ya chini na juu kwa masomo yote. Aidha, kwa sasa vitabu vya Braille vya elimu ya awali viko katika uchapishaji. Serikali kwa kushirikiana na nyie mliopo hapa wadau wa elimu jumuishi inahakikisha upatikanaji wa elimu bora kwa wote kwa kuzingatia ujumuishi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ninapenda kusisitiza kuwa kwa pamoja tuweke kipaumbele katika uboreshaji wa mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, hususan kwenye shule, vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya ufundi stadi na vyuo vikuu kwa ujumla. Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wa taasisi zinazojishughulisha na utoaji wa elimu jumuishi ziendelee kushirikiana na serikali kwa kuhamasisha umuhimu wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum. Aidha, napenda kuomba wadau wa maendeleo waendelee kuona umuhimu wa kuchangia juhudi ya serikali katika kuwapatia huduma stahiki wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika ujifunzaji na kutimiza ndoto zao za kimaisha. Ndugu wadau wa elimu jumuishi, kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa na jitihada anazoonyesha kwa watu wenye ulemavu kwa kukutana nao na kujadili mambo mbalimbali na changamoto zinazowakabili katika maisha yao.
Kwa lengo la kuweza kutatua changamoto hizo, mwaka huu amepata nafasi ya kukutana na wanafunzi wasiosikia kwa maana viziwi wanaosoma katika shule ya sekondari Benjamin Mkapa iliyopo Dar es Salaam na kuongea nao kwa upendo mkubwa. Pia aliandaa hafla ya kuongea na kula chakula cha pamoja na watu wenye mahitaji maalum wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Hii inaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu anavyowajali wananchi wote kwa ujumla bila kujali tofauti zao zilizopo na jinsi gani anavyowathamini wananchi.